Muda huu tukukumbushe vyama vinane ambavyo tayari mpaka tunavyozungumza nawe hivi sasa vimeshachukua fomu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni zoezi ambalo limeshuhudiwa likifanyika pale Dodoma katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Njedengwa. Awali ya yote tuangalie hawa ambapo Seif Maalim Seif yeye amechukua fomu ya kugombea urais kwa chama cha wakulima AAFP, lakini Philip Fumbo wa chama cha Demokrasia DP naye tayari ameshachukua fomu ya kuwania urais. Leopold Mahona naye wa chama cha NRA amechukua fomu ya kuwania urais. Hawa wote watatu walichukua fomu juzi, na jana mgombea pekee aliyechukua fomu ni wa chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli akitetea nafasi hiyo. Si hao tu, wapo wengine wanne ambao wote wamechukua fomu hizo siku ya leo. Mutamwega Mugaiwa huyu ni wa chama cha SAU ndiye ambaye amechukua fomu ya kuwania urais, lakini Queen Cuthbert Sendega wa chama cha ADC naye ameshachukua fomu hiyo ya urais. Twalib Ibrahim Kadege amechukua fomu ya kuwania urais kupitia chama cha UPDP na Bernard Membe naye amechukua fomu hiyo ya kuwania urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Ikumbuke kwamba zoezi hili litaendelea kesho katika ofisi hizo za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC pale Dodoma. Lakini picha hii unayoshuhudia hivi sasa katika uchaguzi huu ambapo fomu zikiendelea kuchukuliwa, tayari kuna sura za wanawake ambazo zimejitokeza kuchukua fomu hizi katika nafasi mbalimbali ikiwemo kwenye nafasi hiyo ya urais. Tunamzungumzia Queen Sendega ambaye ni wa chama cha ADC. Mpaka sasa ndiye mgombea pekee mwanamke ambaye amechukua fomu ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wapo wengine wawili ambao wanawania ugombea wenza wa urais, Zainab Hamis wa chama cha DP na Samia Suluhu Hassan wa chama cha CCM.